Kusoma mambo ya mazingira kwa niaba yake, kumsaidia aweze kufanya vizuri, akiapia kwa madiplomat, marais, aweze kutoa kitu ambacho ni substantive chenye value. Nafikiri wale ambao wanamwangalia mmekuwa mkiona akizungumza, dunia inasikia.
Wow.
Yani, she is not a local material, she is a global material. Anaongea kwenye platform mbalimbali, UN, marais wa East Africa Community wanapokutana wanamuita kutoa speech, African Union.
Wow.
Kwa hiyo ile yote ni cost ya mzazi.
Mm.
You must plant a seed.
Oh yes. Mm.
Ndio back to that question, lazima ufanye kazi dadangu, sio mchezo.
Mm. Mm.
It's a price to pay. Kwa lakini yote hii inatakiwa nini? Urudi nyuma kwenye kuangalia vile vitu viwili ambavyo nilisema mwanzoni. Moja, kusudi, purpose. Cha pili, vision. Vision yako ni nini? Unataka utengeneze nini? Kwa ukishajua kusudi la huyu mtoto na vision yake anataka achieve nini. She is dreaming to make Africa the top tourism destination.
Wow.
And she wants to make Africa green.
Makofi tafadhali.
It's not a joke. It's a big vision. Kwa hiyo ili uweze kufulfill hiyo vision, wewe kama mzazi sasa inabidi uanze kufanya alignment. Ameongea vitu vizuri sana dada Aika kuhusu distraction. Lazima uanze kufanya alignment. Una drop all the things ambazo zitakutoa kwenye mstari ili kuweza kumsaidia huyo mtoto kufika kwenye hayo maono. Na sio yeye tu, ana wadogo zake pia wawili wanafanya technology, mambo ya artificial intelligence, coding. Of course hata Sharon naye anafanya coding na AI. Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Yeah.
Asante sana. Makofi kwao. Tukiwa tunaelekea mwishoni, kabla ya kuanza kuchukua maswali mawili matatu kutoka kwa audience members, tafadhali note down any question you have. We will open the floor for some questions. Dr. Ringo, kuna makosa gani ambayo watu wanayafanya wakiwa wana set malengo yao na wanaweza kuyaavoid vipi? Especially ukiangalia sasa hivi tuko kwenye mwezi wa tatu, mwaka ulivyokuwa unaanza watu tunaanzaga na malengo tunayaandika chini, lakini makosa gani ambayo tunayafanya na namna gani tunaweza tukayaavoid hayo makosa tukiwa tunatengeneza malengo yetu?
Kila mtu ana maono yake, si ndio? Na kila mtu ana kusudi lake. Na ni fundamental truth, Aika atawaambia kwa sababu ni mfanyabiashara, kila mtu anafanya makosa, whether ni mfanyabiashara au ni mama wa nyumbani, baba ambaye umefanya kazi sehemu fulani, makosa tunafanya kila siku, na katika makosa haya huwa tunajifunza. Kwa hiyo kitu cha msingi tunapofanya makosa lazima turudi kwenye maono. I like vision. Vision ndio kila kitu. Ukisha stick kwenye vision, unapofanya makosa unarudi nyuma, unarekebisha ili uweze kurudi kwenye vision. Kwa ni muhimu sana kustick kwenye vision. Very important. Lakini cha pili, ili uweze kustick kwenye vision na kuifanya vision yako iweze kuwa realized kirahisi, kuna principle moja aliitumia Jesus ku spread the gospel, inaitwa leverage. Yani leverage ni kutumia watu wengine, akili za watu wengine, muda wa watu wengine na resources za watu wengine kufulfill kile ambacho unakitaka. We can all agree sasa hivi the product gospel is almost everywhere. Lakini Yesu hajahubiri kila sehemu, si ndio? Ametumia watu, wewe na mimi na wengine, au wachungaji, mapasta, maaposto na kadhalika. Leo product gospel is spread almost everywhere. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tuna strive kwenye maono yetu, kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu, tutumie watu wengine. Yaani muone yule jirani kwamba ni deal. Huwa nawaambia watu kwamba everybody is a deal.
Mm.
Your wife is a deal, your husband is a deal, your daughter is a deal, your friend is a deal.
Oh yes.
You can turn that person to bring in what you want. If you want money, you can get money from her. If you want connection, you can get money from that person. If you want product to be delivered or work to be done, you can use that person if you consider that person as a deal. Ni wewe tu kutumia akili yako na kufikiri nawezaje kumtumia huyu kulingana na kile alichonacho, kufulfill my vision, kwa sababu tunategemeana.
Yes.
Okay, asante sana. Kwako Madam Haika, Ningependa nirudi pale pale kwenye swala zima la wanawake kwa sababu leo ni siku ya wanawake na wewe ni a very successful entrepreneur woman. Ni changamoto gani ambazo wanawake wanakutana nazo au hata wasichana wadogo ambao sasa hivi wanajaribu kutengeneza malengo yao, wanajaribu kuziishi ndoto zao? Ni changamoto gani ambazo wanazipitia sasa hivi na wafanye nini ili kuanza kujitatua kutoka kwenye hizo changamoto?
Wanapitia changamoto kadhaa kadhaa. Of course kuna changamoto ya mfumo wa fikra. System, okay, yani tuseme mwanamke is like kwa asili aliumbwa, sijui kama aliumbwa au alifikirishwa au alikuwa indoctrinated, whatever you call it, kwamba is like he just born to stay there, to be like anapepewa tu, ni ua linakaa pale na blossom and that's it. Hatukuwa sana kama tumeumbwa kwa ajili ya kuja kuwa sijui kufanya kazi, kuwa productive, whatever. Even though productivity in array of things. So hata nikiwa a good housewife, nikafundisha watoto vizuri, nyumba ikawa safi, nikasimamia dada nyumbani, nikasimamia biashara za my spouse, sorry for doing this, my spouse, I'm still a productive housewife. You understand? Lakini sasa kwa sababu mimi niko kwenye dunia ya biashara, labda mimi nitaongea kwenye kitu ninachokielewa mimi. Kwa mabinti wengi unakuta bado, kwa hiyo bado wana ile like uoga, cha kwanza fear, kwamba labda hawawezi, hawakuumbiwa kwa na ile mindset kwamba sikuumbiwa kwa ajili ya jambo hilo, kuteseka. Mimi I'm born labda to be forever young, to shine, to be taken care of, you know. Sasa ile inawafanya wapende tu maisha tunataka sijui kuwa slay queens or whatever you call it, ambayo ni tabia ya kivivu, ya uzembe na sometimes matumizi tu pasipo kujali kwamba kinapatikana vipi. Sasa kuondoa hiyo hali ya kufikiri hivyo, na of course na sasa pia kwa sababu ya beauty and their figures, whatever the reason it is, or families, they can also take that as like a demand for me to get attention and all these things. Kwa kuna so many things vinasababisha wasitake kufanya sana mambo. Lakini kwa wale ambao tayari wameshajipata, wameshajitambua, vitu ambavyo vikachangia, cha kwanza inawezekana pia kwamba ni kuogopa kuingia kwenye masoko, kwa sababu maisha ya biashara ni vita, ni uwanja wa mapambano na ni vita. Tena sometimes ni vita vikali sana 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 sana, kwa sababu inategemea na sekta unayoingia. Labda unaingia kwenye keki, ni rahisi kutengeneza keki, lakini kupenya soko hilo la keki uwafikie kina Alexandra itakuchukua miaka na technology and the how and the why and the who to connect, who to take, you know, you understand? So kila soko lina ushindani fierce. Sasa watu, okay, mabinti wengi au watu wanaanza biashara wanakuwa wanakosa ile stamina, wanakosa ile strength. Basically ni watu wote wanakosaga, yaani kwenye kuanza hiyo kitu inakosekana. Cha pili, that staying power, kwa sababu kuna saa inabidi uendelee ukiimprove even is a little bit of today. Kwa sababu gani? Hata jumba kama hili la ghorofa 20 lilianza na tofali moja, tofali la 100, tofali la 500, tofali la 20,000, la 40,000 mpaka 50,000. Sasa unapoanza hiyo whatever unachokifanya ni is the way you staying, yani ability ya kustay, kwa sababu watu wengi wana nguvu za kuanzisha, wana ile alpha anointing, lakini to stay in that cause maybe for 10 years mpaka apenye. Kwa sababu naomba niwakumbushe kitu kimoja, wafanyabiashara ambao mnaanza, always kumbuka kwamba maisha ya wanadamu kuna kuzaliwa na kufa. Biashara ndio hivyo hivyo, zinazaliwa zinakufa. Kuna wakati mtu anakuwa tu incompetent, ana collapse, hata alikuwa mkubwa kule mwisho. Kuna wakati na anapatwa na majanga anaanguka. Kwa hiyo wewe unayefanya biashara leo hii, usidhani hao ambao kwenye majiant leo hii watakaa milele. Ili ikutie moyo wakati unafanya biashara, that staying power, cha muhimu, ongeza technology kidogo, ongeza value kidogo, ongeza uwezo kidogo, jitofautishe kidogo, endelea kupush sokoni, endelea kupush sokoni. Kuna wakati unaweza kuwa unapush miaka 5, ni kama vile kuna kioo kimekuziba, lakini kuna saa isiyojulikana ambayo haieleweki, pap, unafunguka. Sio, umenielewa? Yaani hiyo nawaambieni iwape moyo ya kwamba no matter mtu ni, yani leo tunaona kuna majanti wanapeleka labda hizi ngano huko East Africa, wakubwa tunawajua kwa majina, iko siku watarudi kwenye udongo, si mnajua? Sasa wewe kama unauza unga, kwa nini ukate tamaa kama unajua iko siku atakufa? Na yeye ndio kwanza na miaka 28, eh? Inawezekana wewe unga wako unaitwa sijui ni Haika Flour, ukashangaa ukang'ang'ana nao, ukang'ang'ana nao, yani soko aliendi, soko alisogei, soko aliendi. Yani kama mbegu ni zile wanasema kuna mbegu zinakaa kwenye ardhi miaka 5 ndo zitoke, lakini mti wake ukienda ni mkubwa, ni mnene, ni you understand? Sasa ukishakumbuka kwamba huyu mtu hata iko siku atakufa, atarithisha watoto ambao labda hawana akili, hawana nidhamu, hawana discipline. The giant ata collapse. Sababu mali sio za milele. Hata Biblia inasema mali sio za milele. Ndio maana lazima uangalie the state of your Flocks and your fields, if you are not watching over them, zinakufa. Kwa hiyo wewe unayeanzisha leo hata kama ni duka, usione ambao ni majiant ukadhani wataishi milele. Iko siku, sisemi kwa maana kwa negativity, lakini ikutie moyo kwamba hata wao hujui mpaka umekuja kuwajua wewe, wamekaa miaka 19 kama mimi kwenye biashara. Sasa wewe una miaka 5 unakataje tamaa? You understand?
Yes.
Yule Yusuf alikaa miaka karibia 17 then kwa kwenye nani? Daudi sio miaka mingapi kuwa. Kwa ile miaka ya kukaa pale najua inaumiza, najua unafikiri kuchelewa. Najua kuna watu wanaposti kila siku wako kwenye Mlimani City, wamesafiri huko duniani, wanavaa nguo nzuri, wana magari. Wewe ni mwaka wa 10, hujaweza kuwa hata na gari, hujaweza hata kujenga. Lakini that's how ukija kuchomoka pale umeshajenga resilience, umeshakuwa na roho ya uvumilivu. Hakuna magumu yanayokushinda tena, hakuna cha ajabu. Umeona mambo mazuri yanakupita, lakini mimi nakwambia baba yangu amekuja kujenga nyumba ya ndoto yake akiwa na miaka 51. Yaani nyumba ya kuishi kwamba gorofa lake. Lakini miaka yote sio alikuwa hana hela, alikuwa anaizungusha kwenye biashara, anaizungusha kwenye biashara. Kwa hiyo tulivyokuja kuchukua sisi, hata unajikuta kwamba unajisikia mzigo wa kuipeleka mbali, kwa sababu the way alikuwa na staying power ya kupambana ili biashara isimame. Hata angekufa, yani hata alipokufa ilikuwa ni sisi kuwa na uchungu. My point nataka kusema ni kwamba kuna wakati kuna vitu vinachelewa, lakini haimaanishi hautatoka.
Yes.
Kwa hiyo iwatie moyo ili mtu usichoke na usikate tamaa, alafu usichanganyikiwe. Ngoja mimi nikwambie, kuna watu sasa unaona wako very flash, in 10 years hawatakuwepo. Wana mizizi milaini sana huku chini, hawana basis, hawana character, hawana strength. Wengine hawalipi kodi. Wewe unamwona mtu anatambaa huko, halipi kodi, huko siku atapigwa ngumi kidi, amefunga biashara. Kuna siku huko anafanya uchawi, anakosa tu sharti moja, ameanguka huko chini, amefungwa, biashara imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikutie moyo kwamba endelea kubaki, hakikisha mzizi wako tu ni mnene, umesambaa mpaka Mbezi. Huu mtu ukienda juu hauangushwi na kitu chochote, kwa sababu uko rooted katika Mungu, katika hard sweat na katika justice and righteousness.
Yes. Yes.
Mti wake hauwezi kung'oleka kirahisi. Amen.
Asante sana. Asante sana. That was very beautiful and powerful. Makofi kwake. Okay, sasa hivi ningependa kufungua mlango kwa audience members just for two questions, maswali mawili tafadhali. Benson, tafadhali naomba usaidie kugawa mic kwa mtu mwenye swali. If you have a question, tafadhali nyoosha mkono either kwa Dr. Ringo au Madam Haika. Maswali mawili. Executives, tunakuwaga na maswali bana. Kuna mahali wametu inspire, wametugusa, ama if you want to make any comment kutokana na yale madini ambayo wametuambia leo, tafadhali sana. Utajitambulisha kwa jina and then tutaendelea. Karibu.
Asante, habari za asubuhi, za mchana, sorry. Naitwa Mwajabu Mshana, ni administrator, pia ni mpishi wa keki. Nimetokea kwenye familia ya upishi, catering na nini. Oh, niko hapa kujifunza zaidi. Ningependa swali langu kulielekeza kwa wote wamekuwa successful sana, hongereni sana. Nitamani kujua waliweza vipi ku raise their capital hadi kufikia hapo, lakini sio tu ku raise capital, lakini ku manage, how are they manage their money, kwa maana ya walivyokuwa wanaanza wakiwa sehemu ndogo na sasa ambavyo wako successful. Asante.
Okay, asante sana. Asante. Tunaweza kupokea swali lingine la mwisho. Swali tumepokea ni how did they raise their capital and how did they manage it? Watatujibu kwa kifupi sana. Wakati tunaendelea na matengenezo hapo, nianze kukaribisha majibu. Karibu Dr. Ringo.
Asante. Kwanza capital ni relative term. Kwa mwingine idea is capital, network is capital, knowledge is capital. So capital ni relative term, ingawa watu wengi huwa wanafikiri capital ni pesa tu, kwa sababu kuna wengine wanaanza biashara bila pesa. A good example ni mimi, amewambia dada nilikuwa banker. Wakati nimetoka benki, nilitoka benki sina hela, lakini kwa sababu nilikuwa nimetengeneza kitu ambacho amesema dada, very strong integrity, character na competence, The Chinese trusted me, wakanipa mtaji wa 1.5 billion kwa maana ya magari. Sawa. Kwa wakanipa magari niuze alafu niwalipe. So sikuwa na hela, wakanipa magari kama capital. Lakini capital yangu behind the curtain ilikuwa ni character na competence. The network that I built over the years, kwamba unajua huyu jamaa huyu nyuma yake ana wateja wengi sana, tukimpa hizi assets atauza na sisi tutapata faida. So wakafanya hivyo. Cutting the long story short, ile biashara ilikuwa mpaka ikawa zaidi ya over 10 billion turnover, lakini imetokana na nini? Na integrity, kwa maana ya character and competence. Lakini kama ukiwa unafikiria capital in terms of money, kuna sources nyingi sana za kupata hela, inategemea na level uliopo ya biashara. Kuna wengine wako kwenye level ambayo wanahitaji mtaji wa 100,000, mtaji wa 10,000, mtaji wa milioni 10, mtaji wa bilioni, mtaji wa 100 bilioni, inategemea sasa na wewe level uliopo. Kwa hiyo kwa wale wa level ya chini unaweza ukapata mtaji kupitia kwa marafiki, sawa. Lakini kama nilivyosema, mtaji sio lazima uwe pesa. Unaweza ukapata mtaji kupitia bidhaa, kwa sababu in the end huwa tunatafuta kuzalisha bidhaa ama huduma ili tuzipeleke wapi? Sokoni. Na kama hauna uwezo wa kuzalisha bidhaa ama huduma, unaweza ukachukua bidhaa za mtu ukazipeleka sokoni ili kutengeneza faida. Kwa unaweza ukajenga very good relationship na watu wenye bidhaa ama wenye ile huduma, ukachukua ile bidhaa ama ile huduma ukaenda kuiuza kwa margin, maana kwa faida, ukapata faida, ukarudisha kile cha kwao, ukakua step by step, utajikuta uko mbali. Lakini kwa wale ambao wanaongelea mitaji mikubwa kuanzia hiyo 10, 15 billion, kuna hizi financial institutions, msiogope. Kuna structure mbalimbali za mabenki ambazo unaweza ukapewa mikopo wakati mwingine bila hata dhamana. Kwa mfano sisi kidogo tu, do you mind if to spend a little bit time, eh?
Yes.
Yes, yeah.
Kwa mfano sisi transporters na contractors, unafahamu kwamba unaweza ukapewa mikopo ya magari haya, maroli, mashine bila kuwa na dhamana. Mnafahamu hicho? Ipo hiyo mikopo. Ukizunguka kwenye taasisi za fedha ipo. Kuna Wachina wanakopesha magari, mitambo wanakopesha, ipo. Kwa hiyo wewe cha msingi ni kutafuta kazi, kutafuta biashara. Unazi approach benki, una approach hayo makampuni ma suppliers, unaonyesha mikataba yako, wanakupa, unaenda unafanya kazi, unalipa, then you grow step by step, unajikuta huko una run biashara za multi billions. Lakini kingine, njia nyingine ya mtaji ni kazi. Sawa? Usi ignore kazi. Unaweza kupata privilege ya kuajiriwa sehemu. Be the best you can be. Be the best you can be. Yani kumbuka ume carry the image of God.
Oh yes.
Sawa? Kama ume carry the image of God, ina maana excellence and productivity should be your signature. Sawa? Kilichonitoa mimi ni image niliyoitengeneza kwamba huyu jamaa ni mashine, ndio nikapewa mtaji. Kwa kama Mungu amekupa nafasi ya kufanya kazi sehemu fulani, usigeuke kuwa mwizi. Siku hizi atakwambia wafanyakazi wengi siku hizi ni wezi. Unapewa privilege ya kufanya kazi, lakini unatafuta na mpigaje Haika, na mpigaje huyu mwajiri wangu, badala ya kuchukua nafasi ya kujifunza, najifunzaje kuwa kama Haika, najifunzaje kuwa zaidi ya Haika, najifunzaje kuwa zaidi ya huyu mtu. Kwa ile kazi inakuwa ni privilege ya wewe kujifunza vitu huku unalipwa. Sawa? Kwa in the end, you never know, my brother, my sister. Anaweza akatokea mtu akasema nataka niwekeze na wewe kwa sababu nimekuona wewe una uwezo. It is happening. Anakuja mtu anakuambia anakupa share 5% big company, 50% big company. It is happening. Mimi siongei kwa story, naongea ushuhuda. Juzi nimetoka kusaini memorandum and articles of association ya kampuni moja ya kuzalisha, ya kuuza gold.
Sijaweka hela. Kaja Marekani kule, anataka kuinvest, amestudy huko, si nani kamwambia this man is a man of good character and he knows business. Nimepewa share 40%. Sijui mnanielewa? So haya mambo nilikuwa namwambia dada yangu hapa, mafanikio ya mwanadamu wakati mwingine sio juhudi sana, sio network sana, sio wisdom sana, sio education, high education level. Biblia inasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata nini? Utajiri. It's a big statement. Big statement. Ila wapendwa wengi tunasoma tu, tunakunjua kurasa, tunasonga mbele. Utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata nini? Brothers and sisters, utajiri sio lele mama. Bila Mungu, bila Mungu ni ngumu mno. Ni ngumu mno. Unamhitaji Mungu. Kwa kumalizia, ili niiweke sawa hapa kwa dada Haika, alikuwa anazungumzia kuhusu wanawake sijui tumetengenezwa kubaki nyumbani. Let me remind you, wakati Mungu anamuumba mwanadamu alisema na tumfanye nani? Mtu kwa mfano wetu. Mtu, sema mtu. Mtu, naomba hii dada zangu, kwa sababu leo ni siku yenu, naomba ingie akilini. Na tumfanye kwa mfano wa nani? Kwa hiyo wewe mama, wewe dada, umeumbwa kwa mfano wa nani? Sio kwa mfano wa mama yako au bibi yako. Umeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu mwenyewe. Tuko pamoja? Na akasema na tumfanye mwanamume na nani? Na mwanamke. Kulikuwa hamna segregation hapo, si ndio? Wote walikuwa inclusive, kwamba akamuumba mtu mwanaume na mwanamke, alafu akawapa majukumu. Akawapa nini? Akamwambia go and be fruitful. Go and be. Akumwambia mwanaume kwamba go and be fruitful and feed this woman. Sawa? Aliwaambia wote wawili go and be what? Fruitful. Kwa responsibility of being fruitful is both for men and women. Kwa women you can be multi-billionaires. Mnanielewa? Wanawake mnaweza kuwa multi-billionaire. Usisubiri kuwa fed by your husband or by your dad. God put seed in you. By the way, unajua Mungu akasema, akamuona mwanaume ni dhaifu, akasema unahitaji msaidizi. Yaani nimekupima, nimekuangalia. Unajua Mungu anaona mwisho. Akamuona Adamu dhaifu sana. Unahitaji msaidizi. Unahitaji nani? Msaidizi. Bila msaidizi sisi hatutoboi. Mwanaume mwambie sisi hatutoboi. Mwambie jirani nani huyo mwanamke hapa. Bila nyinyi sisi hatutoboi. Eh? Mwanamke ameumbwa sawa na nani? Mwanamke ameumbwa sawa na Roho Mtakatifu. Mwanamke ni reflection, pure reflection of the Holy Spirit, kwa sababu Yesu akasema ni bora mimi niondoke ili niwaletee yule msaidizi, naye akisha kuja mtayafanya mambo makubwa kuliko nifanyaje. Kwa mwanamke akija, sisi yale mambo tunaweza kuyafanya, tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko tulivyokuwa wenyewe. Mnanielewa? Mwanamke dangerous, dangerous creature. Dangerous. It's only that you don't know the power you are carrying. But you are a dangerous creature ambayo umepewa jukumu la kuwa fruitful, la kuproduce, la kumultiply, la kureplenish na kudominate. Domination is not only for men, brothers. My dear sisters. Domination is not only kuna mtu mwanaume eti kwamba mimi ni mwanaume kwamba na dominate. No. It is written, go and dominate men and women. Domination is for every one of us. Ko usikae nyuma mwanamke. Arise And shine.
Makofi mengi sana. Asante sana Dr. Ringo. This is such a fresh, solid perspective kusema kweli kwa wanawake ambao tuko huku ndani. Nafikiri sasa tunajiwekea kwamba hata kwenye Biblia Mungu alipokuwa anaumba, kama alivyosema Dr. Ringo, hakusema mwanaume nenda kadominate. Alituambia wote kwa pamoja. Kwa hiyo usiinamishe kichwa ukajiona dhaifu ama ukaogopa to walk into powerful rooms such as this ones, ama hata kuchukua mic kuzungumza chochote kile. Don't be afraid, kwa sababu tayari tunayo assurance kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba we can also dominate. Makofi tena kwa Dr. Ringo. Asante. Sasa tutachukua majibu kutoka kwa Miss Haika Lawere. How did you make capital and how did you maintain it? Kwa kifupi sana.
Okay, nahisi kama vile my brother Ringo amejibu completely very well. Sihitaji sana kulijibu hilo swali. I wish ningepata swali lingine. Even though tu kwangu mimi kwenye biashara, in terms of money though, nilikuwa nachukua tu mikopo. Kwa hiyo nimechukua mikopo tangia 2009 mpaka leo hii niko kwenye mikopo ya benki. Nimenyoosha maelezo na sentence. Kwa hiyo ni mwaka wa 10 na ngapi?
19.
16. Yes, my security, my collateral iko bank. That's how I got the money. Na nishawaambia watu, nilianza na 500, nikaja 1B, nikaja 1.2B. That's how I got my money as a capital. So I've been on the loans for all those times. And that's almost for that time it was the only way, kwa sababu unajua, okay, sometimes tunatamani tufanye savings, lakini sio kila biashara inaweza ikafanya savings kwa haraka ukagrow kwenye pace ya change the environment. Kuna saa mazingira yanabadilika kwa kasi kubwa na wewe uwezo wako wa kufanya savings ni mdogo. Nadhani Kiyosaki anafundisha sana hivyo vitu, Robert Kiyosaki. And therefore that's why yeye anafundisha good debt. Shida ya watu wengi wanaenda kuchukua mikopo alafu hawafanyii kazi zile biashara au hawajawa na biashara zinazoweza kusustain kiwango cha mikopo. Ndio maana ukienda benki unaomba milioni 50, nakwambia hapana, chukua milioni 20. Wana sababu, wao wana uwezo mkubwa, wana akili zaidi na wanaweza kuianalyze biashara kusema huyu mtu uwezo wako bado. Kwa hiyo sometimes ukienda kwenye benki wakikwambia, maana yake ni kwamba una kazi ya kwenda kujiongeza, kupanuka au ukawa na accounts zimekaa sawa na all these things. Kitu kingine ambacho kwenye mikopo ambacho watu kinawashindaga ni kwa sababu unajua let's say mimi na operate kwenye milioni 20, napoenda kuomba milioni 100, kama my internality, my capacity internally haija grow to the capacity ya 100, what does it mean? Nitasquander ule mkopo back to 20 million inayozunguka. Yaani akili yangu inazungusha milioni 20, fikiria. Alafu mimi nataka milioni 100. Unajua kama sija grow my capacity, yani in terms of how I push the market, how I organize my employee to work with the customers, how I display my product, how I do my services, how I behave, how I na discipline ya kukusanya makusanyo yangu na kuyahifadhi na kufanya marejesho. Ina maana hata nikichukua milioni 100 bado nita collapse back to my normal cycle. Kwa hiyo lazima unapo grow, unapotaka kuomba mkopo, uhakikishe internality yako, yani personal development yako imesha grow. Isipo grow, yani nakwambia hivi, hiyo nyumba itauzwa na hiyo biashara itauzwa, kila kitu kitapotea. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kwenda ku access mikopo, kama utaweza. Kitu kingine naambiaga watu wanataka kuchukua mikopo, kama wewe unataka kwenda kuomba milioni 20, milioni 10. Kwa wale ambao kwenye vikundi, sijui kwenye SACCO, sijui kwenye vikoba, sijui hizo whatever hivyo vitu vingine ambao ni inform. Kule huko kuna interest ndogo. Naambia kwa nini ukaombe benki 20% mkopo wa milioni 20 wakati wewe una kikundi unaweza kuchukua kwa 10%? Kwa sababu hivi vikundi vidogo vidogo mara nyingi mikopo yake mingi ni 10%. You understand? Kwa hiyo mimi naambia ukitaka mikopo midogo, kaa kwenye SACCOS, kaa kwenye vikoba, kaa kwenye hizo taasisi ambazo mnaweka pesa ambazo ni sahihi, sio hizo mambo ya upatu, sio unampa mtu hela milioni moja moja, sio upatu upatu. Usiweke kwenye mifumo ambayo iko pia na watu matapeli. Tafuta colleague, tafuta watu. Unajua wanawake wengi tunapoongea hapa saa hizi hichi kitu wako kwenye vikundi. Mikopo midogo yote jitahidi kuchukua kwenye kikundi chako. Unapotaka kuona sasa limit ya mikopo kwenye kikundi chako imeshindikana, ndipo uende bank. Kwa sababu bank kuna interest rates kubwa. Mimi nilikuwa nachukua kwenye 18%. Nilianza sijui na 20, nikaja 19, nikaja 18. Interest ni kubwa sana sana sana. Kama mtu huna uwezo wa kupush biashara kwenye soko, ukacollect hizo hela ukarudisha kwenye benki, I'm telling you, kuna wanawake na wanaume wengi waliokuwa kwenye mikopo kama mimi wameshapoteza biashara, wameshapoteza nyumba, wameshapoteza kila kitu. They are back to ground zero, zero kabisa, kwa sababu ya kumismanage mikopo. Lakini debt uoge ni njia mojawapo nzuri. Kwa sababu gani?
Unajua inflation kwenye uchumi wa nchi nyingi kwa kawaida ni kubwa sana. Yaani vitu vinapanda bei, alafu mabadiliko ni mengi. Yaani na hizi teknolojia mambo yanabadilika kwa haraka sana. Kwa ku keep up kwa your own savings sometimes it can be a struggle kwa sababu hujaa na soko kubwa, kwa hiyo unakuta sometimes, kwa mfano mimi na ukumbi wangu labda tiles ni mbaya, Huku juu ni kubaya, kila mahali ni kubaya, bado nataka nipate wateja, na wapataje? Swali, hawezi kuwapata. Lakini nikifanya maboresho humu ndani kama milioni 100 tayari nitaita wateja, labda walikuwa wanakuja wawili watakuja 100. Unaona? Sasa swali linakuja, je, nikishatengeneza vizuri, je, nina capacity sasa ya kupush this product to the marketplace, nikaleta watu wakarudisha ile milioni 100? Unaona sasa hapo ndio shida inapokuja. Kwa hiyo utashi wangu ni sahihi, lakini uwezo wangu sasa wa kupush this thing out there, na ndio maana nikasema sasa kuhusu kwamba kutumia technology, lakini kujifunza vile vitu ambavyo unaona kwamba huwezi. Kwa mfano kama you are not good in marketing, you are not good in communications, you are not good in advertising, then go pay someone 500,000, kaa darasani, jifunze. You understand? Yani invest. Na kwambia hivi, kama unafanya biashara hapa, ukitoka hapa, kitu cha kwanza ka invest kwenye marketing skills. Usiende cha kudofia dofia tu vya dakika mbili mbili kwenye Instagram. Ita, mimi naitaga watu wanakuja kunitrain. Nalipa 500,000, sasa milioni 1 wanitrain. Umeelewa? Paulo anaongea kuhusu training, Timotheo anaongea kuhusu training, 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 training. Actually mambo ya ndoa, hivi wewe usipokuwa unajifunza kitu kuhusu how to deal with your spouse, utakuwa na ndoa nzuri? Huwezi. Kama una mzazi ambaye anatunza mtoto vizuri, usipoenda kujifunza kwake kuhusu jinsi ya kuraise mtoto vizuri, huwezi. Unataka kuwa na sijui mume ambaye anakutendea, lazima ukajua how to manage, how to handle, how to a man. Na lazima kila mwaka uinvest part of your money. Ita mwalimu mzuri, ita mkufunzi mzuri akufundishe how better to manage my wife, how to manage, so to manage in a bad way, in a good way, to know better, to know better, to increase knowledge. Kwa sababu kila eneo watu wengi tunakazana, tuko makazini, elimu ya HR, elimu ya HR. Yaani hiyo experience yako ya HR kila siku una certificate, lakini kwenye ndoa hujawekeza, kwenye mahusiano hujawekeza, kwenye hujawekeza. Huko kwenye market utafuta mpaka jaba, how to dress, how to appear, how to communicate, how to create content. Sasa kila eneo hakikisha mbona unataka uwe mzuri, by the way. Eneo lolote, kama ni keki, ongeza maarifa. Kama ni unafanya tailoring, nenda South Africa, nenda kwa watu ambao unajua wako better wanaofanya training. Training ni kitu utakuwa kila mwaka kama unaweza. Ukishota baada ya miaka 2, ita mtu mbobezi, usiwe mvivu, usiwe mbahili. That's the only way uta remain relevant and competent according to the time. Otherwise unakuwa completely washed away, unakuwa carried away by past. Yani unajua kama muda unaenda kama gari la speed la train unakimbia mbio. Kwa hiyo wewe kujikuta umebaki huko nyuma dakika moja ni sekunde. Yaani leo hii ulikuwa hapo dakika 2 umeshaachwa miaka 10 nyuma. Yaani tu wewe ni mpambaji, ukipamba unaonekana unapamba miaka 10 iliyopita. Kwa sababu ya irrelevant of time and the technology inavyo advance quickly. Sasa kama wewe huna uwezo kwa access mtaji kwa wakati sahihi, huna uwezo kwa access technology competence ya kutengeneza biashara yako iwe relevant kwa wakati huo, then unapita in a fraction of a second. Asante.
Asante sana, asante. Kwa kifupi sana sana.
Kingine cha muhimu ni ardhi. Sema ardhi. Yaani mafanikio mengi tunayopata wanadamu yanatokana na nini? Na ardhi. Be very careful kwenye ardhi. Kama Mtanzania, hakikisha unakamata ardhi. Namaanisha ardhi sasa hivi inachukuliwa sana, and including foreigners, especially the Chinese. They are taking land in this country. Sawa? So nunua ardhi. Wewe kijana leo una miaka 19, 20, nunua nini? Ardhi. Miaka 5, 10 inayokuja hiyo ardhi itakutoa. Simple example, I did a very big grave mistake. Mwaka 2002 wakati ndio nimemaliza form 6, nilikuwa na shilingi milioni 1,200,000. Nikapelekwa hapo Goba. Eka moja ilikuwa inauzwa shilingi 20,000. Eka moja. Pale kwanza kupitika palikuwa hapapitiki. Yaani mnaondoka na pick up, mnafika, mnaweza kutumia hata masaa 3 kufika Goba hapo. Umetokea Oyster Bay hapo. 20,000, ina maana katika milioni 1,200,000 nilikuwa na eka ngapi?
60. Lakini nikasema siwezi nikanunua ardhi porini. You know what I did? Nikaenda nikanunua sanduku zuri, beautiful sanduku, kwamba I'm going to university. Ili wakiniona sasa, I will look rich. Nitaonekana nini? Tajiri. Lile sanduku ninalo mpaka leo kwa ajili ya kunikumbusha. Sawa? Grave mistake. So nunua ardhi dada yangu, kaka yangu, haijalishi umbali wa aina gani. Go and buy. Goba 2002 palikuwa panaonekana mbali sana. Sasa hivi ukienda Goba kununua eka moja sio chini ya milioni 300. Ina maana eka 60 ingekuwa ni shilingi ngapi? 18 billion, si ndio? 18 billion si umetoboa? 18 billion ukiingiza kwenye biashara, it's a lot of money. So nenda kanunue ardhi haraka sana. Kuna ardhi ya laki, kuna ardhi ya 50,000, kuna ardhi bure uko kijijini kwenu. Nenda kanunue ardhi, na maanisha nenda kanunue nini? Sooner or later hautapata tena kununua ardhi, utainunua kwa bei kubwa sana. Na ukinunua ardhi, make sure you notarize, yani unairasimisha. Kama ni hati ya kijiji, kwa maeneo ambayo hayajafikiwa kwenye kutengeneza hati, pata hati ya kijiji. Kwa maeneo ambayo unaweza ukapata hati, tengeneza nini? Hati. Na kama inawezekana, fuatilia hizi trendi za investment za government, kwamba serikali inaenda kuwekeza wapi. Kuna projects mbalimbali ambazo huwa zinatangazwa. Kwa mfano utasikia si project, kuna project nataka kujenga bandari Bagamoyo, si project wanataka kujenga reli sehemu fulani, project wanataka kuanzisha mgodi sehemu fulani. Sasa zile data zinakusaidia wewe kujua kwamba okay, nikinunua hapa 10 15 years from now, leo na miaka 20, baada ya miaka 10 ile eneo litakuwa limechepuka sana. Lile eneo ambalo unalinunua leo shilingi 50,000 au laki au 500,000, unaweza ukauza milioni 200, 300, bilioni. I have a friend of mine alinunua eneo lake hapo wanapochinja mbuzi wanahitaji Vingunguti, like 20 years back, alinunua milioni 20. Mwaka juzi watu wanampa $4 million. $4 million ni about 12 billion. Alikataa. Lakini alinunua shilingi ngapi? 20 million. So huko mtaani anasema usiishi kifala. Kanunue nini? Usiishi, manake usiishi kipumbavu. Nunua ardhi. Abraham alikuwa tajiri wa ardhi pia. Walokole, usibaki tu na kushandalize. Shandalize, lakini pia una nini? Una ardhi. Usiponunua ardhi, take my word, una degree, una master's degree, utakuja kuosha vyombo kwa Wachina. Thank you.
Asante sana jamani, naona tayari tuna master class nyingine hapa ya namna ya kununua ardhi na tunapataje. Kwa hiyo wabeba maono wetu, tafadhali sana naomba mtukumbuke katika hiyo area. Okay, swali lingine la mwisho dogo sana na litajibiwa kwa ufupi sana, dogo sana.
Yeah, ningependa kumuuliza Dr. na Mama Eric kwamba in Africa we have a problem with heritage, kwamba tunaanzisha hivi vitu, tunavitengeneza kama wazazi, lakini unakuta watoto wetu wamebaki nyuma. So swali langu ni kwamba kwa wazazi walioko hapa, what are we supposed to do kuhakikisha kwamba unaona kama Trump ana enjoy riches za mababu na mababu, lakini in Africa hicho kitu ni historia. So mimi ningependa mtuambie, you are people who have succeeded somehow, somewhat. So tunafanyaje ili tulichokianzisha sisi kama wazazi kisishite tu kwetu, kiende kwa wajukuu na wajukuu, lakini kiende kwa that force, kwa the same nguvu ambayo sisi tumekianzisha? Asante.
Asante. Oh, cha kwanza ni kutambua wewe ni nani, kusudi. Nikiongea hii wengine mnaweza msinielewe, lakini kusudi ni Mungu. Kusudi ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Cha pili ni maono, vision. Kwa ukisha kuwa na vision, vision Huwa haiwi fulfilled na yule mbeba maono. Take my word. Vision unaona anaishi Trump leo ni vision ya mababu na mabibi zao huko. Sawa? Ukishakuwa na purpose na vision, lazima uwe na kitu kinaitwa leadership skills. Leadership is all about influence. Na ile influence ambayo unaipata lazima uinfluence moja kwenye familia yako. Sawa? Sustainability ya biashara au ya organization yoyote inatokana na influence, leadership. Vitu vinafanikiwa na vinafeli kwa sababu ya nini? Ya leadership. Tumeona hata marais wetu waliokuwepo wamekuja na kupita. Juzi juzi kwa tunaongelea viwanda. Magufuli alikuwa anahubiri viwanda. He is no more, we don't preach viwanda anymore kwa sababu ya sustainability haikuwepo, vision, passing over. Kitu muhimu sana umeongea. So ile influence kama leader unatakiwa uisambaze. Ni kama unavyodondosha kitu kwenye maji. Kikidondoka huwa kinatengeneza waves. Kinaanzia kwenye focal point kinapeleka. Sawa. Sasa focal point ni nani? Ni family. Wimbi kubwa linaanzia wapi? Ile force kubwa ile, si huwa inaanzia ukidondosha kitu kwenye maji. Force kubwa inaanzia pale ndani. Alafu inaenda inasambaa. Kafanya hiyo experiment. Chukua hata beseni, dondosha afu uone. Utaona wimbi kubwa linakuwa mwanzoni, alafu linaenda linapungua, linaenda linapungua, linapungua mpaka hivyo. So wewe kama kiongozi, kwa sehemu yote ambayo Mungu amekupa, inawezekana ni kanisani, ni kwenye biashara, ni kwenye familia, dondosha kitu. Manake nini? Achilia influence. Kile unachokijua, kile unachokiamini, kile ulichokibeba kama maono, hakikisha kinaingia so deep to the inner cycle kwa wale watu wanaokuzunguka, alafu hakikisha pia kina flow. Leo Magufuli ile ndoto yake ya viwanda ingekuwa imeflow kwa viongozi wengi mbalimbali, tungekuwa tunaendeleza ile ndoto, lakini it is gone because he is gone. Sasa tusiwe wapumbavu. Sawa, Biblia inakwambia usiwe nani? Mpumbavu. Mpumbavu anataka afanye kila kitu mwenyewe. Huwezi. Yesu mwenyewe ingawa alikuwa ni Mungu hakufanya kila kitu, akasema come you 12, alafu akawafundisha, akatengeneza ile influence, ile influence ikasambaa. Leo ndio maana tuko wote hapa tunaipata ile gospel. So ili kuwa na sustainability lazima kuwe na leadership. Jifunze sana uongozi ili kuinfiltrate yale maono yaweze kwenda mbali, yasiishie tu kwako wewe mbeba maono, na iwe wazi na muwe mna discuss mara kwa mara, hata katika level ya utoto. Msione hao watoto ana akili. Mimi watoto wangu wale wanani challenge, sio kidogo, sio kidogo, kwa sababu nimewapa nafasi ya kuwashirikisha. Sawa, ya kuwashirikisha. Na huwa tunasema network, sema network. Hawa watoto huwa hatuwarisishi tu majumba kama kina dada zetu na mahoteli na kadhalika, au magari. The best transition ambayo unatakiwa kuifanya ya kumtengenezea utajiri ni network. Ni nini? Network. Wenzetu Waarabu, Wazungu, kama mnafuatilia, unakuta mara nyingi akienda kwenye vikao anakachukua katoto kake. Juzi mmeona kwa wale mnaofuatilia mitandao, Elon Musk alimchukua mtoto wake akambeba hapa, akaingia naye Ikulu. Ile ni transition ya network. Anamuintroduce mtoto, this is my son, you must know him, connect. Kwa yule mtoto sasa hivi ni global level, network yake ni presidential network. Unanielewa? Lakini wewe Mungu akikupa mtoto akae nyumbani aoshe vyombo.
Akae nyumbani ajifunze kazi za nyumbani. My brother, unatengeneza mwosha vyombo? Nikuulize, unatengeneza mwosha vyombo? Unatengeneza mtu ambaye anakuja kufagia? No, I'm not saying kwamba ni vibaya. Teach them kuosha vyombo, wafundishe kuosha vyombo, wafundishe kufagia, lakini sio core. Take them with you. If you go to the bank, let them see the transaction. Let them connect with the bankers. If you go see the client from time to time, wale wateja ndio network yako. Unarisishaje? Connect wakiwa wadogo, watoto wakiwa wadogo wana connect kirahisi zaidi kuliko mtu mkubwa. Si unajua hiyo? Kwa hiyo waache wa connect. Waoshe vyombo ndio, wafagie ndio, lakini ukienda from time to time, umeenda benki, chukua. Umeenda kanisani, mchukue. Umeenda kwenye vikao, mchukue. Kaa hapo, sikiliza. Baadaye mna discuss. Umejifunza nini?
Asante.
Umenielewa?
Yes. Asante sana.
Cha mwisho, shule. Usipeleke shule. Mimi naongelea network. Samahani lakini. Ni kwa faida ya kingdom ya Mungu. Sawa? Unampeleka shule, haumpeleki apate elimu. Sikilizeni, wengi mmesoma. Lakini ikiwauliza ni sehemu gani mnayoitumia elimu yenu, ni ka component kadogo sana. Uongo kweli? Si algorithm, si ni Pythagoras, yote mmesoma lakini mnayatumia wapi? Pie chart, eh? Sasa nataka niseme nini? Shule, unapompeleka mtoto wako shule kusoma mahala popote, iwe ni chuo, sekondari na kadhalika, kitu ambacho unatakiwa umkumbushe, mwambie connect as much as you can. Connect as much as you can. And when you connect, connect with purpose. Ukimwona huyu mtoto wa waziri, na connect naye for a purpose. Ukimwona mtoto wa director fulani, na connect naye for a purpose. Connect. So sometimes kama Mungu akikuwezesha, mpeleke shule mtoto ambayo anaweza akapata global connection. Unanielewa vizuri? Yaani kiasi kwamba kesho na kesho kutwa ameanzisha biashara. Ni simu moja, sema simu moja. Anataka kumfikia waziri fulani wa Germany, ana network, mtoto wake alisoma naye. Anataka kumfikia si mkurugenzi fulani, ni simu moja, alisoma labda IST. Sawa, labda mtoto wako alisoma shule fulani, lakini anacheza na watoto wa IST. So hata anapoenda kwenye sports anaenda with purpose. Anaenda kanisani, anambia unaenda kanisani, who did you connect? Umeenda kwenye sports, who did you connect today? Tell me the purpose. Mnanielewa? Hiyo ndio tutakuza kanisa au watu ambao ni meaningful. Sio watu tu, meaningful people ambao ni agents for change. Usiendeende kama goose. Mungu awabariki.
Asante sana. Makofi. Yaani hapa ndani leo usipotoka na kitu basi umeamua mwenyewe, maana madini ya kutosha yapo. Miss Haika, una kidogo sana cha kuongezea?
Okay, mimi niseme tu ya kwamba kwa wale ambao wana biashara ambazo ni real business, wakati mimi my dad alipokuwa bado yuko hai, I used to work at the hotel at Mbezi Garden. So I used to do that, the menial work, yani kuosha sijui ndizi, kupika mchicha, you know those things kwa ajili ya chakula cha harusi. So alikuwa wakati nimemaliza form 4 ile nyumbani nikiwa likizo ya miezi 3 au whatever. Most of the time ilikuwa ni weekend au likizo. Nilikuwa nafanya zile kazi menial, zile za wapishi, za kumenya vitu, za kupepeta mchele na kila kitu. Ile kitu kilikuwa ilikuwa inaniconnect pole pole na ile biashara ya familia. Kwa hiyo kuanzia form 4 I was doing that, form 6 I was doing that. Na hata nilipokuwa chuo nikirudi nyumbani na I was doing that. Kwa mimi nilipoenda kufanya masters, nilifanya masters in Manchester. Nilipokuja kurudi it was so easy, but it was like okay to go back and do the work. Kwa mimi nadhani niseme ya kwamba nakumbuka ilikuwa ni level ile ya chini kabisa. Ndio maana kuna mtu mmoja juzi clip ilikuwa inazunguka inasema kwamba mtoto ili aweze kuqualify kurithi biashara anatakiwa akae angalau miaka 15. Nadhani wewe mliona ile clip. That is very true. Tena unasema aingie kwenye entry level. Kama unaingia benki unaanza pale kwenye tela 500,000, unakuja sijui wapi 700,000. Hivyo hivyo mtoto kama akiingia kwenye biashara yako unafanya sijui ni nguo, aingie pale au aenda ajifunze kwenda kununua vitambaa, ajue kutafuta uzi, ajue kupanga mahesabu pale, apokee clients, afanye zile operational work.
Maybe even for 5 years. Hapo unamtrain kwanza kufanya, ana muda wa kuingia kazini kama watu wengine. Kwa anaingia kama ni saa 2 ni saa 2. Anatoka kwa ule muda unaohusika. Sio katikati anatoka toka na zura zura. Kwa unampa discipline ya kazi. Cha pili, ajue kumanage finances, kwa sababu asipokuwa na discipline ya pesa ni bure, si ndio? Utampa biashara ataziblow. Mtoto usimrithishe eti account ya milioni 200, so what? Ataziblow away. Hajazi earn, atajua kuzitunza. Kitu ambacho huja earn kwenye maisha unakipoteza. Ndio maana hata watu ambao sio mtu anachukua sio anamchepuko anampa mtaji. Unampa mtu mtaji milioni 50 akati atajua kumanage milioni 5. How? Unapotea kwa sababu hana intelligence, hana capacity ya kumanage milioni 5. Unampa mchepuko mtu sio milioni 50, sio milioni ngapi. Unampa gari hajui kufanya service. Hajui hata tairi likifanya nini hajui. Hiyo gari lazima litakufa baada ya kuwa ameachana. My point ni kwamba unapokuwa kwenye hiyo anapokuwa kwenye hiyo biashara sasa anaenda akigrow, baada ya miaka 3 unampa majukumu zaidi mengine mengine, na unaangalia anapopokea pesa anaingiza vipi, anarudisha change vipi. Wanasema ile unapoenda naye hivyo pole pole, then inakuwa ni rahisi baadaye kuja kupokea kwa sababu anazielewa. Kwa kama baba kwenye mistari kwenye transportation, kwa hiyo anaanza pale kwenye entry level kwamba what does it take, kama ni kuchukua sijui ni orders, sijui ni kwenda huko ofisi hii kwenda, yani those things anavifanya for several years. Kwa kama mengine miaka 23 au miaka 3 baada hapo ndo anaanza kuchukua madaraka ya kuongoza, kwa sababu ukimpa aongoze watu wakati hajajua psychology, hana emotional intelligence, atakuja na entitlement mentality. Kwa hiyo atadharau watu, atakuwa anatukana watu, atakuwa hajali watu, atakuwa na devalue watu for no good reason. Kwa hiyo lazima ajue kusalimia kuanzia mlinzi, mfagizi kwa heshima, amtreat kila mtu with respect. Unaona? Kwa hiyo hivyo ni vitu very critical. Of course na assume background nyumbani tumesha mtrain character. Elimu najua ni automatic, kila mtu atamuelimisha, kila mtu alielimika hapa ataelimisha watoto, siwezi kuongea swala la elimu. Lakini character ni tofauti na elimu. Yaani hamna kitu ambacho sasa hivi kinatesa watoto waliosoma pia jamani, tuseme ule ukweli. Kama tabia na mienendo. Watoto wana entitlement, babangu ni waziri, babangu ni Ringo, kwa hiyo anamiliki bilioni 10, anamiliki bilioni 20, utaniambia nini? Sasa kumkunja kunja, umkunje kama karatasi awe mdogo kule chini. Hiyo ndio kazi ngumu kuliko zote. I'm telling you. Na ukuweza kumkunja kunja akaanza pale chini, hata kama unasema unampa gari, aanze na ka IST of minimum IST, yani the minimum, the minimum, na mafuta uyatunze kwamba umeenda wapi umerudi wapi. Yani mkunje kunje pale chini, ukiweza kumkunja kunja pale miaka kama 5, I'm telling you ataijua pesa vizuri, atajua inaingia vipi kila senti na inatoka inaenda wapi. Sasa hivi tuna adult wengi tu ambao wenyewe ni kama watoto wadogo. Hivi unapokea milioni 1, alafu milioni 1 yote ina blow away, hauna mahali pa kutrust kwamba hii ilienda wapi ilienda wapi. Umekula kila mahali, umeenda outing kila mahali, umegawa mikopo kila mahali, umeombwa kila mahali, huna discipline. Wanakuambia hivi, ukitaka hela ikae, kabla haijaja ipange yote, ipange yote. Ya kwanza hii inakwenda UTT ni 300,000, no matter what, hata dunia yote ife, hii 300,000 inakwenda UTT. Hii 700,000 ndio itachokubakia, inabakia kilichobakia. Hii labda kama ni milioni 5, hii ikitoka tu milioni 1.5 pap, inakwenda kwenye bondi mahali, inaenda kuifunga mahali. Then milioni 3.5 ndio itasolve matatizo yote yaliyobakia. Lakini leo hii sisi wenyewe tuna adults ambao wana total ignorance ya pesa kiasi ambacho wao wenyewe kila siku wanalia hawana. Sasa mtoto utamtrain vipi kama yeye mwenyewe hujui? Kwa hiyo ni lazima wewe mwenyewe ujue, ili unapoanza kumkunja kunja kule aende akikunjika. The more anazidi kuwa humbled, anakuwa rooted, grounded, the more ataanza kwenda pole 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 pole. Asante.
Asante sana, asante sana Miss Haika Lawere pamoja na Dr. Ringo Mowo. Sasa mmetubariki sana kusema kweli, na kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ni mchana, tumepata madini ya kutosha sana. Natumaini wote tumeya note down na tunaenda kuyafanyia kazi, kwa sababu ni wote kama tumekuwa called out. Wewe ni kijana, wewe ni mtoto, wewe ni baba au ni mama, uko mahali hapa umepata kitu ambacho kimeugusa moyo wako. Sasa wanaporudi kuketi kwenye viti vyao, ningeomba tuwapatie standing ovation kwa kweli, kwa sababu this was such a remarkable talk. Asanteni sana Dr. Ringo pamoja na Miss Haika, makofi kwao, makofi mengi sana. Yes, makofi hayatoshi. Tutapiga makofi mpaka watakaporudi kuketi. Tutaendelea kupiga makofi, tutaendelea kupiga makofi. Asanteni kwa kusharpen our minds. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana jamani, tumepata madini ya kutosha this morning. It was truly, truly executive breakfast. Na sasa hivi imeenda mpaka kwenye Kwenye mid lunch. Asante sana Dr. Ringo Mowo pamoja na Miss Haika Lawere. Natumaini wote tumewafuata kwenye mitandao yao ya kijamii, kwenye social networks zao. Yes.
Kwa wale wanaonifahamu au ambao hawanifahamu kabisa, je kunisikia, naitwa Haika Lawere _Mbezi Garden Hotel. Haika Lawere _Mbezi Garden Hotel, utaona page yangu, ukinifollow nitashukuru. Asante.
Mimi andika tu Ringo Mowo kwenye Instagram, Facebook, X and the rest. Thank you.
Okay, asante sana. Asanteni. Sasa right now tunaenda kumkaribisha Pastor Winnie Kilemo. Huyu ni senior pastor pale Empower Life Ministries, founder wa Mwanamke wa Mithali 31 Ministry. She is a professional counselor, marriage, relationship pamoja na stress management. Makofi mengi sana kwa senior pastor Winnie Kilemo. Asante, karibu sana mama.
Wow. Hebu tuwapigie makofi tena speakers wetu, na I'm so excited. I wish this could be the whole day program. It is so challenging. Nadhani kila ambaye amekuja hapa kwa kweli kuna kitu kikubwa sana ambacho umekipata. And unfortunately our time is very over. We are supposed to be here until this is the end of the time for us to be here. But I wish we could go longer. Na kile ambacho nitakiwa kukizungumza, unfortunately I cannot speak. I was supposed to speak on time management. As we have said, we have seen from our first speaker that productivity, one of the things which are the hindrance of a good productivity is when you fail to manage your time, you will fail to have a good productivity. Kwa hiyo sijaweza kufanya presentation, lakini kile ambacho Mungu alipanga tuweze kukipokea na mimi tumekipokea kwa ukubwa. Nipende tu kuwashukuru sana, na tutakuwa tunaenda kwenye muda wa kutoa sadaka kwa sababu this is also ibada. Kwa hiyo tutaenda kumtolea Mungu sadaka, na kabla tujatoa sadaka tunaomba tusimame, mshukuru Mungu kwa kile ambacho umekipata siku ya leo. Si tu kwamba umekipata, lakini msihi Mungu ya kwamba ukakifanyie kazi, kwa sababu tunasikiaga mengi. Muombe Mungu akusaidie unapotoka pale nje, shetani asiibe hicho ambacho kimeingia ndani yako. And ask God to help to give you the grace to start acting kwenye kila ambacho tumejifunza kwa ajili yetu sisi, lakini pia kwa ajili ya kizazi chetu. Inua mikono yako, mshukuru Mungu, alafu mwambie kile ambacho unatamani akafanye kwako kupitia kile ambacho umeweza kujifunza siku ya leo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi wa Mungu, Mama Haika, Dr. Ringo Mowo, Dr. Dominic Kilemo, the whole Church of Empower Life Ministry. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu alivyokutana na yule Bartimayo alisema nataka nikufanyie nini? Na wewe unataka Mungu akufanyie nini? A New Year resolution in 2025 kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la productivity, kwenye eneo la time management. What do you want God to do for you? Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuinua. Neno lako linasema Bwana, watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini Mungu, sisi tunakataa kuangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndio maana tuko hapa siku ya leo Jehova. Asante kwa ajili ya maarifa ambayo umeachilia kupitia watumishi wako. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo Bwana umeitengeneza kwa ajili yetu. Wako watu mahali hapa ambao Bwana huenda wamekuja wamekata tamaa, ndani yao wanajiona ni executives, lakini for really wamechoka. They've been trying a lot, wamekuwa wakijaribu na kuanguka. E Bwana, ninakusihi neema yako ikatubebe tena, ikatupe new year resolution, ukatupe hatua nyingine, mfalme wa amani. Yale ambayo yalikuwa yameshindwa kuwezekana for a long time, tunapoondoka hapa tunaondoka na energy ya kuyafanya mambo yawezekane. Tunaondoka hapa na neema ambayo Mungu inaenda kuachiliwa mahali hapa kupitia watumishi wako. We tap onto that anointing, we tap onto that grace which is upon them, oh Lord, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaamini next time tunarudi hapa, shuhuda zitaanza kuzaliwa, vile vilivyokuwa vimeshindikana kwa muda mrefu vinaanza kutengenezeka na vinaanza kuonekana. Things will start being real, oh Lord, katika jina la Yesu Kristo. Jehova ile Mungu wa amani, asante kwa kututengenezea nafasi hii Bwana. Asante kwa ajili ya watumishi wako Jehova. Asante kwa sababu kila mbegu ambayo imeanguka kwenye kila moyo wa kila mmoja mahali hapa Bwana itazaa matunda. Hata wale ambao wametutazama Wakitufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ninaamini Bwana mbegu hiyo walioisikia itaenda kuzaa matunda katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Amen. We'll be giving offering. Wakati tunatoa offering, kabla praise hawajaimba kidogo, ni tunaweza tukakaa. Kwa kweli mimi nimeguswa kibinafsi. Mimi ni mtu ambaye ninapenda maarifa. Na nina wakati Mama Haika hapa wakati anaongea kwa habari ya kulipia vitu, kujifunza, to add knowledge. Unajua thamani yako iko kwenye kile unachokijua. Your value is in what you know. You not be valued because wewe ni mtu mzima, au kwa sababu wewe ni mwanamke, au kwa sababu wewe, yani kile ulicho nacho. Ndio maana tunaona mtoto mdogo Sharon Lingo, she just very young, lakini akienda huko kuna namna anathaminiwa na kuheshimika kwa sababu ya kile ambacho anakijua, na sio tu kile anachokijua, na the way ame act. Kwa sababu kuna watu wengi sana we know things but we did not demonstrate them, hatuvionyeshi. Ndio maana kwenye ile Isaya 60 anasema inuka na uangaze. Kwa hiyo wapendwa, hebu tukajifunze. Mimi hapa nilipo nafanya masters ya psychology na counseling, lakini pia nina mentors ambao sasa nataka nianze kulipia. I have one of the mentors, I have to pay 1.5 as a mentoring program for counseling, 1.5. Na ni program ya siku chache tu, lakini natakiwa nilipe milioni 2 mpaka milioni 1.3 milioni. Lakini pia nataka niwe vizuri kwenye eneo la parenting. Alafu nimeanza mentoring program na mtu ananimentor kwenye eneo la parenting, and I'm paying a lot of money. A lot of money when I'm telling you. Kwa hiyo, and hautapata pesa mpaka umetumia pesa. Kwa hiyo if you want uanze kupata fedha na watu wa kuthamini, hakikisha una invest. Kila unachokiinvest kitadetermine ni kiasi gani unavuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko katika kizazi ambacho tunategemea vitu vyote vitadondoka kutoka chini. My dear friend, things will not just move from heaven. You must make them happen. Hata sisi kuwaweka hapa leo tumetoa fedha. Kwa hiyo ukitaka kukua, ondokana na roho ya ubahili. Jiwekee unataka kuwa competent kwenye eneo gani. Go and pay. You want to be a good baker? Go and pay. Naonaga watu wanaenda Nigeria, wanaenda wapi? Pay, attend classes, do better. Eneo lolote ambalo unahitaji, mimi nataka kuwa vizuri kwenye eneo la counseling, psychology, nimeenda shule, nafanya masters hapo University of Dar es Salaam. It is a full-time class. I am a full-time pastor. I am a mother, and all the things vinaenda. Kwa hiyo tuondoke pia katika ulimwengu wa kujihurumia. Things don't just happen. Si tunaelewana? Things don't. Mkiona hawa watumishi wa Mungu hapa wanaongea matokeo walionayo, wame sacrifice. You need to sacrifice. Lakini another thing, kwenye vitu vyote ambavyo tumefundishwa, make sure that ile self discipline unakuwa nayo. Kwa sababu unaweza kuondoka hapa una mipango, lakini without self discipline, my friend, hutoboi. Connect with the right people ambao wanakuchallenge. Si kila mtu anatakiwa kuwa kwenye mzunguko wa maisha yako. Yaani neno la Mungu linasema kwenye Amos 3:3, watu wawili hawezi kwenda pamoja wasipopatana. Watu wengi hapa tuna maono makubwa, we have vision, lakini the kind of people we associate with, they are killing our vision. Kwa hiyo find the right people ambao wanakumotivate, mnaenda nao njia moja. Mimi nilikutana na Mama Haika the other time tulikuwa tuna event pale Serena Hotel, nikasema wow, I need this woman and I want to make her closer to me. Kwa sababu gani? She's going the way, anaenda njia ambayo ninataka kwenda. I once met Dr. Ringo Mowo there to Pastor Mitimingi. I said this is my brother, I'm taking him. Ninataka kuconnect naye. Sasa ndio kama ambavyo wamesema connect with the purpose. Make sure that the people una associate nao wana nafasi kubwa sana ya ku affect your future. Ile kung'ang'ana, huyu mtu nimetoka naye shule ya msingi, huyu mtu nimesali naye, unaweza ukasali naye lakini sio lazima uconnect naye. Connect to the person with a purpose. Yaani mimi sasa hivi nikiangalia mzunguko wa watu wangu 10 wa karibu ni watu wameshiba. So unapoondoka hapa, watu ambao they don't add value to your life, please disconnect.
Sio tu wakate, lakini punguza ule muda wa kuwa nao, kwa sababu wewe ni average ya watu 10 ambao una connect nao muda wote. Hata uchumi wako ukiangalia, ukifanya average, ni average ya wale watu ambao mna connect nao. Akili zako wewe sasa hivi ukifanya average ni akili za wale watu 10 ambao unafanya nini? Una connect nao. So go connect with the purpose. Tunaamini tutakuwa pamoja tena next breakfast meeting. God bless you, and I believe next time hautakuja peke yako.